Mambo vipi mtazamaji wa 5 Gear, karibu katika showroom, sehemu pekee ambayo unapata elimu kuhusiana na magari. Unaweza kufahamu magari yote tunaopishana nayo barabarani. Leo basi nimeamua kutembelea moja kati ya magari ambayo mimi mwenyewe nimekuwa interested sana kuyafahamu, na kutokana na ushauri ama mawazo yenu nyie watazamaji, nimeamua kuwaletea leo Land Rover 109 ya mwaka 1955. Gari hii ni zaidi ya uhuru wa Tanzania. Mambo mengine zaidi, nimekutana na kakaangu anaitwa Meja akiweza kunifafanulia zaidi kuhusiana na hii gari. Mambo vipi chief?
Safi, inakuwaje kaka?
Poa, fresh.
Shwari kabisa. Hamna shida.
Bwana, hii ndo 109 eh?
Watu wengi wamezoea kuita 109, lakini ukiangalia ukienda kwenye utaalamu zaidi wa Land Rover, hii ni Land Rover toleo la kwanza kabisa ambayo ilikuwa inaitwa Series 1. Kwa sababu ile 109 walikuwa wanaziita vile kutokana na urefu wa chassis, kwamba 109 chassis yake iliongezwa ikawa inchi 109. Sasa hii kama ukitaka kujua jina lake kabisa ni Land Rover Series 1 86 inches.
Aha.
Yeah.
Sasa umewezaje kupata gari hii ya mwaka 1955?
Kitu ambacho naweza nikasema kwamba huwa nasema kila siku ukiwa una nia kupata kitu utakipata. Sasa mimi kwa muda mrefu siku zote huwa nimependa kuwa na vitu tofauti. Lakini tukiachia hivyo, kutokana na shughuli zangu za maporini outdoors, Land Rover ndio gari ambayo mpaka sasa hivi inaaminika kwamba inaweza kwenda popote.
Na hii gari ulinunua ikiwa katika hali kama hii au?
Hapana, kwa kweli kupata gari maana kama ulivyosema hii ni ya mwaka 1955 na ukiangalia kwa nyuma kuna kibati kimeandikwa EAT ambayo ni ina maana East Africa Tanganyika. Kwa hiyo ina maana wakati wa mkoloni Mwingereza. Sasa kwa hiyo kukuta gari kama hii kwanza inatembea sio rahisi. Kwa hiyo mimi yeah.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ndio.
Hicho kibao EAT inamaanisha East Africa Tanganyika.
Tanganyika yeye. Maana unajua ile kabla ya uhuru mwaka 61, Wajerumani Waingereza walikuwa wanatawala Tanzania, Kenya na Uganda. Sasa ili kuweza kutofautisha hii gari ni ya Tanzania na hii ni ya Kenya na hii ni ya Uganda, walikuwa wanaweka vibati hapo nyuma. Kwa sasa wakati ulikuwa mna Tanzania, kulikuwa kuna Tanganyika. Kwa hiyo hichi cha EAT ina maana ni East Africa Tanganyika. Kwa hiyo wakati ule mtu ukiwa ukienda Kenya, mtu anajua ile gari ni ya Tanzania.
So hii production yake ilisitishwa mwaka gani?
Labda ukiangalia tu kwa haraka haraka, kwanza hata historia kwanza Land Rover ilivyoanza, kwamba utaangalia huyu mtu ambaye alianza kutengeneza hizi Land Rover alikuwa anaitwa Willys. Yeye alikuwa anatumia yale magari ya Kimarekani Jeep. So unajua Jeep yale ya jeshi, maana na maana Jeep ni general purpose, kwamba linaweza kwenda mahali popote, ndio Jeep ile kaja ikabadilika. Sasa yeye baada ya vile vita vya kwanza vya pili vya dunia kulikuwa kuna shida sana uchumi, una maana ulikuwa mbovu. Sasa kwa kule Uingereza kukawa kuna shida sana kupata spare, na yule Willys alikuwa anatumia Jeep ya Kimarekani. Sasa akafikiri kwa hivi, kwa nini nisitengeneze gari yangu mwenyewe? Kwa hiyo unaambia hata hii ramani ya kwanza hii tuseme nini wanaita sketch ya kwanza alichorea kwenye akiwa beach kwenye mchanga. Unaona? Sasa na kilichosababisha kwamba hizi gari zikaanza kutengenezwa ni kwamba pia baada ya vita vya kwanza vya pili vya dunia kulikuwa kuna mabati mengi sana ya aluminium ambayo yametoka kwenye ndege zile za kivita. Kwa hiyo akawa na kazi. Na ndio maana Land Rover zote mabati yake ni aluminium. Na ndio maana Land Rover linadumu muda mrefu, maana aluminium haipigi kutu. Kwa hiyo production ya kwanza walianza mwaka 1948 mpaka mwaka 1956 ambayo ndio series 1. Mwaka 57 ndo akaja na series 2 ambayo ikatengenezwa, kulikuwa na series 2A ambayo wakafanya production mpaka mwaka 1967. Mwaka 1968 wakatoa series 2B ambao wakafanya production mpaka mwaka 71. Mwaka 71 ndo wakatoa series 3 ambazo ndo kama mengi yako sana mengi ma Land Rover mengi ama breakdown yote unaona ile ni series 3. Alafu mwaka 83 sasa ndo wakaachana na series 3 ndo wakaja na 110 sasa. Yeah. Na tofauti ni kwamba utaona series 3 zinakuwa taa zake ziko kwenye mashavu. Series 1 na 2 zinakuwa ndani. Ingawa walikuja kutoa series 2B wakatoa taa nje kwa sababu walikuwa wanajaribu kuangalia market ya Marekani. Market taa za ndani wa Marekani walikuwa haikubaliki kwenye barabara zao. Kwa wakaja wakatoa series 2B kwa ajili ya wanasema soko la Marekani ya kaskazini, kwamba Marekani na Canada.
Sasa swali langu jingine tuje kwenye spare part. Wao waliotengeneza hii gari kama walisitisha masuala ya spare part, na inamaanisha hata kupatikana kwa spare part kwa hapa nchini pia itakuwa tabu. Inawezekana hata ukanunua bei ghali sana kwa hii gari, au sivyo?
Nitakwambia kitu kimoja utashangaa. Katika spare za gari ambazo ni za bei rahisi kuliko zote ni za Land Rover na ambazo ziko kwa wingi kuliko zote. Pamoja na kwamba walikuwa uzuri ni kwamba hata pamoja na kuacha kutengeneza, lakini spare zake nyingi zinaingiliana. Na kuna baadhi ya vitu vingine kwenye hii gari vinaingiliana hata na Defender ambayo ni ya mwaka jana au ya mwaka juzi, kwamba vinaingiliana. Lakini pia kitu kingine maajabu hili gari wa Land Rover, kwambia 1 ya 3 ya watu duniani Gari la kwanza kuliona kwenye maisha yao ni Land Rover. Kwa ina maana limeenda sehemu zile ambako hamna gari nyingine ilikuwa inaweza kwenda. Na wanasema katika magari ambayo toka yameanza kutengenezwa, asilimia 85 ya Land Rover zote toka ile kimeanza kutoka kiwandani mwaka 1948 mpaka leo bado zinatembea. Na katika hizo asilimia 85, asilimia 75 ziko Afrika na zinafanya kazi hizi gari. Yeah.
Bana, nashukuru sana bana. Leo nilikuwa na moja kati ya fan wa Land Rover ambaye pia ni moja kati ya watu wakubwa sana katika graffiti hapa mjini, lakini leo tunazungumzia Land Rover ya mwaka 1955. It's a 5 gear. Tucheki katika page zetu za Instagram page at 5 gear tz, au unaweza kunicheki mimi at 255 Jerry, tuweze kushare, uweze kuniambia gari gani ungependa nikuletee katika show zetu zijazo za 5 gear. Ciao.